Ndugu watazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Afya Yako. Mimi ni Dr. Sajjad Fazal na leo tutakuwa tunazungumzia juu ya tatizo la tezi dume. Shirika la Afya Duniani yaonyesha Watanzania wengi wameathirika na magonjwa ya tezi dume na kufanya vipimo ni kitu muhimu sana. Ningependa kuhamasisha wanaume wote waliozidi mwaka 40 wafanye vipimo wa tezi dume. Tezi dume ni kiungo kinachopatikana chini ya kibofu cha mkojo kinachozunguka mirija wa kutolea mkojo nje. Tezi dume huzalisha ute inayosaidia kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mbegu za kiume. Hiyo ute inakuwa kama lishe na kinga kwa ajili ya mbegu za kiume. Takwimu zinaonyesha 10% ya wanaume waliozidi umri ya mwaka 40 wanaathirika na magonjwa ya tezi dume, na 40% ya wanaume waliozidi miaka 60 wanaathirika na magonjwa ya tezi dume. Kuna magonjwa matatu ya tezi dume. La kwanza ni saratani ya tezi dume, la pili ni uvimbe wa tezi dume, na la tatu ni maambukizi ya tezi dume. Mwanaume aliyozidi mwaka 40 anapata tatizo la tezi dume kwa sababu ya upungufu wa uzalishaji wa homoni ya kiume testosterone ndani ya mwili wake. Ndicho kinafanyisha tezi dume iendelee kuwa vizuri. Dalili ya magonjwa ya tezi dume ni maumivu wakati wa kukojoa na kufanya tendo ya ndoa, damu kwenye mkojo na kwenye ute, kwenda kukojoa mara kwa mara, kutozuia mkojo wakati wa kwenda kufanya haja ndogo, pamoja na upungufu wa nguvu kwenye kufanya